Soma hapa sasa, maana ndio andiko letu la kumalizia. Hebu sikiliza hizo dhambi watu wanazosema hivi, hata hii nayo. Kule kwetu kuna vijana wanaibia wengine kwa lugha. Anakwambia hivi, unamwambia yani wewe unaiba, anakwambia mimi hamna, siku baba nilimsomesha tu. Siku nyingine nikaweka hela mezani, nilikuwa ugenini tu kama hapa kwa Kimani, nikaweka hela mezani, hela ndogo ndogo, nikaja nikakuta kuna noti moja imepunguzwa pale. Nikasema jamani, kuna mtu kaniibia hapa. Akaniambia sijaiba, ni mimi nimechukua. Umechukua ya kwako. Yaani anarahisisha dhambi, yaani anapaka dhambi mafuta. Wengine wanasema kuna uongo mtakatifu. Ulishawahi kuwasikia? Anasema haule ni uongo mtakatifu. Hebu soma ndugu, hizi dhambi ndogo ndogo nazo wanaenda motoni kwani? Si wanasamehewa pengine? Hebu soma hiyo.
Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 8. Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa lile liwakalo moto na kiberiti.
Haya, tuanze moja baada ya nyingine taratibu, ndugu zangu wasikie. Ya kwanza, waoga hawaendi wapi?
Waoga.
Waoga wa nini? Wa kutembea usiku?
Hapana.
Aya, hebu subiri kidogo jamani, hawa waoga ambao hawaendi mbinguni, je, ni waoga wakuja hapa kwa Ole Kimani kutoka pale mpaka hapa? Ni waoga wanaomwogopa nyoka? Ni waoga wanaoogopa fisi? Ni waoga wa kitu gani hawaendi mbinguni? Maana sikiliza, Yesu anasema hivi, atakaye nikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Na atakaye nikana, wanaomkana Yesu si waoga? Anasema mimi na ubinti wangu nikiokoka si watanizomea? Awacha tu, mimi siokoki, hii dini na masharti mno bwana. Mwoga haendi wapi? Namba 2,
Wasioamini.
wasioamini. Ninahubiri, anasema hii Biblia hamna bwana, ni watu wameandika tu. Mimi siamini kama ni kweli. Eti ni kweli kwamba watu watatupwa motoni? Kwani nani alienda huko akaona? Huyo ni asiye ataenda mbinguni? Haendi. Namba 3, wachukizao.
Wachukizao.
Unafanya mambo ya kuchukiza wengine tu. Yaani wewe ni mwanamume, umeoa, umeenda Ukambani ama Masaini ama Uchagani ama Taita, ukachumbia binti wa watu, umemleta mpaka hapa Lumi, saa hizi unamtesa kwa sababu umeshamharibia usichana. Unajua hata ukimfukuza haolewi tena, labda kwa muujiza wa kimungu. Alafu saa hizi unamwambia umekuwa ngoro, si wewe umemfanya hivyo? Na unategemea uende mbinguni, huendi ng'o, labda utubu usiku wa leo. Wewe ni mtu achukizae, unachukiza wengine. Wewe anasema wachukizao wakanyagi mbinguni. Mwingine ni mama anatoroka tu, yaani akienda sokoni arudi, anarudi limezima, alafu anasingizia gari ilichelewa. Wewe unapanda gari tofauti na wamama wengine. Yaani alitetea magari. Kwanza kuna gari inatoka sokoni inakuja huku, inatoka Rombo inakuja mpaka hapa. Ipo. Sasa unadanganya watu peupe wakati tunajua ulikuwa mahali fulani. Unachukiza, unaenda kwenye mpango wa kando, alafu unachukiza, alafu unategemea eti kwamba kwa sababu nilibatizwa na kiongozi wa dini na ninaenda ibadani, ninatoa zaka, ninatoa na sadaka, Mungu atanikumbuka kama Kornelio. Tatizo unachukiza, acha kuchukiza, utaenda mbinguni. Namba 4,
Wauaji.
Wauaji. Wauaji sio kuua tu na kisu. Niseme na wale wengine wale jamaa zetu wale ambao wanavizia watu wakilala wanaenda uchi, hao nao ai, lakini katika watu watakaoaibika, hebu hapo kwanza tujadili kidogo, hiyo nayo ni mbaya. Mchawi. Yaani ndugu zangu, ukiona dhambi Mungu anasema huyo mtu hata afe tu. Unajua Mungu ni wa huruma sana. Ikawa anasema Mbona Biblia inasema dhambi zote ni sawa, lakini hii ya uchawi nayo ikoje? Anasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Nikachambua sifa za wachawi. Aisee, mchawi afe tu aisee. Mchawi ni mbovu. Unajua mchawi analoga hata mtoto. Hivi ulishaona kifo cha mtoto? Unajua mimi maiti ya mtoto sipendi hata niangalie sana mimi. Inatia huruma sana. Unajua mtu mzima akifa bwana, unamwangalia unamhurumia, lakini kuna mawazo mengine yanakuja, lakini si amekula kula hata maisha. Ama saa nyingine unawaza au labda kafa kwa dhambi zake, labda pengine labda alikuwa mdhambi nini. Yaani unawaza mengi. Katoto kama kale kanapakatwa kule, mchawi analoga tu. Analoga tu mtoto. Anaua mtoto jamani. Mama, yani wewe huna huruma, yani mkabeba tumboni miezi 9. Wamama Yesu, mnajua hiyo shida. Sisi wanaume hatujui hata uchungu na umaji. Kaumwa uchungu mpaka amemzaa unaua. Alafu mbaya zaidi wanakula na nyama eti. Yaani kamera mbinguni inachukua unatafuna nyama ya binadamu. Alafu tukakae wote mbinguni. Aise, mimi nitamwambia Mungu huna haki. Yaani kama hiyo ingekuwepo ningemwambia Mungu huna haki. Lakini Mungu na ahimidiwe, maana ni wa haki na ni mtakatifu. Hawakanyagi. Ndio maana anasema wauaji bado alafu hata hivyo wametengwa. Yaani sikiliza, hapa mimi nimetangulia kuwasema lakini wametajwa wenyewe. Yaani ni kundi maalum. Yaani ni special hukumu yao. Wauaji, Biblia inasema ukimchukia ndugu yako ni muuaji. Au unasema uongo? Waraka wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 amesema pale, anasema anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Ni wangapi wanachukia ndugu zao? Wewe uwe mkweli tu leo tumalize, maana tunaenda mbinguni. Hakuna watu wanachukiana hata na jirani yake hawaongei. Wanakutana na siku hizi hizi simu ndio balaa. Mtu anamwona mwenzake sasa, bahati mbaya, unajua kuna njia tunaita nani? Tunaita kichochoro. Yaani sio barabara pana, ni kanjia ambako mnaenda kukutana uso kwa uso. Sasa anatembea, anaona adui yake yule anakuja. Sasa anasema kurudi haiwezekani. Sasa pale tunakutana na mimi sitaki nimsalimie, nafanyaje? Anachomoa simu. Mama nani? Kweli na hakuna mtu kampigia. Lengo ampishe apitane naye kana kwamba anaongea na simu ili asimsalimie. Anasema wapi? Eti wapi? Sokoni? Lini? Anaongea na hewa na kamera mbinguni anataka kuchukua. Chuki, yani anaona tu kwamba nikikutana naye sasa nawezaje kufunga kinywa na akiniamkia itakuwaje? Anajifanya anafanyaje? Anaongea simu. Chuki. Biblia inasema ni muuaji huyu mtu, mbinguni haendi. 5, wazinzi.
Wazinzi.
Hey. Hii dhambi nayo kisirani kweli. Zina, mnaijua zina? Zina. Dhambi ya zina. Anasema hawa hawaingii. Na hii dhambi hiyo dhambi aliyotaja ndugu yangu hiyo itakula wengi. Hiyo itatafuna wengi. Maana maanguko, Pastor Kimani, hata watu wanaokuja makanisani wakirudi nyuma, wengi ukifuatilia ni hiyo. Yaani ukifuatilia wengi ni hiyo. Anakuja kanisani wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu anapotea. Unamfuatilia, unambembeleza, ndugu, wewe umeonja neema, unarudi nyuma. Anakuambia ai, nitakuja tu niombee. Unamwambia sikiliza, swala la kuombewa ukiwa nyumbani halifai, shetani atakunyonga. Njoo kanisani. Unaona tu anapiga chenga. Fuatilia sasa, kwisha. Ashanyongewa kwenye vichaka huko. Kwisha. Dhambi hiyo ni mbaya. Lakini ukiwa kwa Yesu tunashinda. Shetani yeye kazi yake ni kukuambia hivi, huwezi shinda tamaa za mwili. Ndio maana tunasema njoo kwa Yesu ili uweze kushinda. Njoo kwa nani? Kwa Yesu, ili aondoe hizo tamaa mbaya. Maana ukija kwa Yesu, Biblia inasema mwili unasulubiwa pale msalabani.
Pamoja na Bwana. Alafu unakuwa kiumbe kipya. Sisi wanaume tunatulia na mke mmoja mpaka kifo, na mama anatulia na mume mmoja mpaka kifo. Vijana wanajitunza mpaka waoe na kuolewa, sio unaibaiba ndoa za wengine. Alafu hii dhambi ni chafu. Kwa sababu gani? Kijana anasema kwa kuwa mimi sina mke, Mungu atanihurumia, wacha tu niende. Unaenda, huyu unayetembea naye utamuoa. Hiyo ni ndoa tayari umeingilia ya mwingine, na kamera imechukua chwa. Hiyo ni namba ngapi? Wazinzi hawaendi wapi? Kama uko hapa wewe tubu tu. Namba 6 inasema aje?
Wachawi.
Wachawi, kundi maalum, yani wametajwa wenyewe, yani wametengwa kabisa, watajwe kwamba wachawi mbinguni hawakanyagi. Yani hata kama umeuawa kwa mawe, sio kwamba hukumu imeisha. Yani wamekuwa wakakuchoma, maana kuna sehemu wakiwaua wanachomwa moto. Siku moja pale kwa askofu wangu wa kanda, wakawa na mkesha pale, akaja, maana wale huko wanakoenda kuchukulia ambako wanajua wenyewe, wanafundishwa namna ya kufanya asionekane na macho ya kawaida. Kumbe huyo mchawi amezoea kuwanga usiku, anapitana na watu wanaona ni mbwa, wanaona ni paka, anapita, kumbe ni binadamu. Hiyo siku akakosea, akaenda kanisa letu, akafikiri huko nako haonekani, akakuta wajamaa wanaomba usiku, alafu wameleta chai. Wachawi wapuuzi kweli. Ilikuwa imeletwa chai ikawekwa mlangoni, yaani mlango wa kuingilia kule wanaombea huku, wakaleta chai, wakasema wamepatana kwamba sasa tukifika saa 9 tunywe kachai alafu tumalizie. Wameweka chai pale na chupa, akaja akaenda pale akaenda kufunua ile chupa. Sasa hatujui alikuwa anataka aweke sumu ama alitaka anywe, maana palikuwa na vikombe. Kugusa, watu wakasikia kwamba kuna kikombe kimeguswa kule nyuma. Kugeuka, mama mtu mzima yuko uchi, ila yeye alijua hata onekana pale. Wakamzingira mara moja, wakamweka chini ya usalama, wakamwambia imekuwaje? Akatoroka akaingia chini ya gari la askofu, nalo likazingirwa. Wakamwambia hapo hutoki, utakesha na sisi mpaka asubuhi, ili watu waamke wakushuhudie. Kumbe wewe ndio unayetesa kijiji, utabaki hapo. Sasa wamama wana huruma sana. Wamama waliokuwa kwenye mkesha wakamwangalia ni mwenzao jinsi alivyokaa, si mnaelewa? Na unajua na miili yetu tena hii, kila mtu ana mwili wa aina yake. Sasa kuna ambao ukikutana naye uchi utatoroka tu. Sasa wakamwangalia wakasema, jamani, tunaomba tu wanaume muwe na huruma. Huyu asubuhi na watoto waje wamuone jamani. Wakasema muwe na huruma tu, mturuhusu tumtupie hata kaleso jamani, ifunike. Hatujakataa mumwache mpaka asubuhi, lakini ajifunike. Mimi nikasema hapo huruma inaweza ikaondoka. Kwa sababu kwani nani alikuvua? Si ulivua mwenyewe? Kwani hujui kuna aibu? Wachawi, wachawi. Mimi nasema baba yangu au mama yangu au ndugu yangu kama ni mchawi na hataki kuacha, afe tu, afe tu. Kuna faida gani? Unaloga mtoto ambaye kesho atakuwa daktari anitibu, unamuua. Unaloga mtoto ambaye kesho ni rais wa nchi, unaua. Unaloga mtoto ambaye ni mwalimu ambaye atafundisha na watoto wako, wewe mchawi unaua. Hufai. Na ndio maana hukumu, ndugu zangu, hiyo hukumu ya Mungu itakuwa mbaya. Mimi ndugu zangu, yani mimi natamani hivi, yani hiyo siku light tungeingia mbinguni wote, alafu tuonane hivi, yani tuonane tukumbushane. Niwaambie hivi, pale kwa Ole Kimani, hizi sura nazoziona hizi, yani nikwambie hongera, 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 hongera. Alafu tuseme hebu tuangalie pale Lang'ata nani alikuwa mchawi. Maana si umesoma pale. Si Biblia inasema Kumbukumbu zitafunguliwa. Tukutane kama tulivyo wote tumeingia mbinguni, alafu tuanze kuangalia hivi pale Lang'ata ama Lepolosi mchawi alikuwa nani? Tuwaone kama walikuwa watano, tuseme kumbe fulani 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 fulani. Mimi nitapiga kelele, yaani nikikuona na nilikuwa nakujua, nitakwambia wewe, sinaona kuhubiri na unadharau na una vibuyu nyumbani na hutaki kuleta nichome. Hiyo siku nitapiga kelele, nikukumbushe na mimi kama Ibrahimu alivyokumbusha. Kumbe ulikuwa mchawi na ulikuwa kwenye crusade yangu na hukutubu. Wachawi mbinguni hawataingia. Wale nyama za watu tu, wale mizoga tu kama tai, maana wanafukua hata maiti wanakula, watu wachafu. Mimi nasema na waganga, kuna mganga hapa, maana waganga nao ni wachawi. Huwezi kuagua kama huna pepo. Si mapepo ndio anatabiri. Alafu tunadanganya na eti kwamba mganga yeye ni mzuri maana anaponya watu. Nani alikudanganya? Kwani hujui kwamba wanakaa vikao pamoja? Wewe loga, mimi niague tule pamoja. Usipologwa mganga utaenda kwake. Sasa watakuwaje maadui? Mkulima wa tomato anaweza kuwa adui na muuza madawa? Si marafiki? Kwamba mimi nitakuuzia dawa, wewe lima. Mchawi analoga, mganga anaagua, na ujua hata hakuponyi, anaongeza pepo ingine yenye nguvu kuliko hiyo, inanyamazisha ile nyamaza. Wewe unasema kaniponya kichwa. Ile pepo analiambia amia tu tumboni. Ukikaa mwezi tumbo wi wi wi, unaenda tena kwake, anakuambia ng'ombe ama kondoo, analiambia nenda kwenye mguu. Naenda kwenye mguu, tumbo inachona, sema jamani, huyu mganga ni mponyaji mzuri huyu, anaponya huyu mguu, mwezi ujao mguu wi wi wi, anajiambia sasa tunafanyaje? Nenda kichwani. Wi wi wi, utateswa wewe na dini unayo, alafu unalogwa hivyo, yani unanyanyaswa na waganga na wachawi, alafu na mbinguni tena usiende. Balaa gani? Malizia ndugu. Hiyo nyingine ni ngapi? Ya saba inasemaje?
Waabudu sanamu
Waabudu sanamu. Unajua sanamu? Najua sanamu jamani, watu wa Kenya situjibu tuondoke, au mnataka kukesha leo? Mnajua sanamu au mama wa pasta? Sanamu. Watu wanakuwa bishi. Si Biblia inasema unamwambia mtu usiabudu sanamu, anakuambia mimi siabudu sanamu na heshimu. Biblia inasema tuheshimu sanamu. Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako, siku zako ziongezeke duniani, sio sanamu.
na mama.
Sanamu wanasema haifai. Haribu sanamu, usisujudie sanamu, usiweke sanamu kwenye ibada, ni machukizo. Mungu hataki kufananishwa na chochote. Kitabu cha Kutoka anasema usiwe na sanamu, iwe ya samaki aliyeko baharini, iwe ya tembo, iwe ya binadamu, usiwe na. Alafu anasema usisujudie wala kuitumikia. Si tunajua wote maana ya kusujudu? Maanake ukiisimamisha sanamu ikakaa kama mchungaji Bwire, ukapiga magoti hapo, umefanyaje? Umeisujudu. Mimi kwa bahati mbaya jamani, nilizichonga na zikaabudiwa mwaka wa 84. Nikachonga. Wakati nilikuwa na dini nyingine, sio hii, hii haiwekagi sasa sanamu, kuna ingine. Nikaona nimtumikie Mungu kwa sababu nilikuwa sina ufahamu kwenye Biblia. Nikachonga na nikatengeneza sehemu ya kuabudia, nikaziweka na watu wakaabudu. Siku moja, ndugu zangu, hiyo kamera ilinasa bwana, lakini nimetubu, najua Mungu amefuta. Siku moja nikaweka mbili, nikaweka moja mlangoni. Sasa mimi niko barabarani, yani pale nyumbani kwangu ni kando kando ya njia kabisa, watu wanapita wakienda shambani wakirudi. Nikaweka mlangoni, nikaning'iniza kazi ya mikono yangu kama anavyosema Isaya, nikaning'inia hapa na nyingine nikapeleka madhabahuni. Nimejenga sehemu ya kuabudia kwa kutumia matawi ya miti. Sasa jioni jioni, saa ile wamama wanatoka shambani, nikiwa mimi nafanya shughuli, nikaja nikaona kuna mama amepita pale, akafika pale akainama. Nikaona kumbe kitu ni kizuri namna hii, nikajificha kwenye mgomba. Kule kwetu kuna migomba, nikasema hebu nione kila anayepita anafanya hivyo. Akaja mama mmoja bwana, alikuwa amebeba mzigo wa majani, ameelemewa. Yaani ni watu wa ile imani yangu sasa.
Alipofika pale akajitahidi, maana huwezi kuinama na ule mzigo, akaunyanyua juu, alafu akainamia pale. Nikacheka, nikasema kazi yangu njema. Nikasema kazi yangu ni njema. Nina alama ya ushuhuda. Saa hizi ni usiku, nilikatwa na chombo hicho nikiwa nachonga, kikateleza kanikata. Nina alama ya ushuhuda hapa ya kuchonga hizo sanamu. Lakini kwa neema ya Mungu, ndugu zangu, nilifikiri namtumikia Mungu wakati ule, lakini kwa neema ya Mungu ilipofika mwaka wa 98 Yesu akaniokoa. Na Mungu akanisemesha kwamba ulijenga madhabahu ya sanamu utaibomoa, utasimamisha madhabahu yangu. Kwa hiyo nilijenga kanisa pale mahali, ndio mahali iko madhabahu ya Mungu sasa. Kwa hiyo mpendwa, sikuzomei. Tumepita huko wengi bila kujua. Tulikuta dini tukaingia bila kujua. Tukafikiri hiyo ndio staili ya kuabudu. Tukatumainishwa. Wengine tukaambia huyu ni Yesu, wengine tukaambia huyu ni Mungu, wengine tukaambia huyu ni mtakatifu nani. Tukaabudu bila kujua. Lakini kwa sababu Mungu amefunua siri zote na anasema waabudu sanamu hawataingia mbinguni, usifanye moyo kuwa mgumu, maana ni hasara yako. Hiyo nayo utaikuta. Atakwambia mwanangu, mbona uliambiwa kwamba mimi Mungu sitaki kufananishwa? Kitabu cha Isaya ameongea vibaya kweli. Anasema mtu anachukua sanamu, Mungu wangu, anasema anakata mti. Mungu anamwambia nabii Isaya, anamwambia waambie watu wangu hivi, mimi ndio naleta mvua. Mvua inanyesha. Isaya 44 anasema mvua inanyesha, mti unaota, unakuwa ni mti mkubwa, binadamu wanaukata huo mti. Anasema huo mti utamfaa kwa kuni, atatengeneza furniture. Anasema ataokea vyakula vya kuoka kwa makaa yake. Anasema kipande kilichobaki anakifanya sanamu ya kuchonga, alafu anasujudia. Anasema je, nisujudie shina la mti? Mungu anauliza swali. Ndugu zangu, hayo yote ni machukizo. Mungu hapendi. Kama bado unafanya ibada kama hizo, Bwana anasema mbinguni hutaenda. Manake jina lako liko kwenye vile vitabu vya wakosaji. Siku ile Mungu atakwambia, mwanangu, wewe ulikataa zinaa, ulikataa ulevi, ulikuwa utukani, lakini ulisujudia miungu mingine, sanamu. Huendi. Ya mwisho,
Waongo,
waongo
waongo wote,
sio nusu, waongo Watafanyaje?
wote.
Malizia sasa. Ulikuwa umehama. Ngoja amalizie hapo.
Sema
Waongo wote waabudu sanamu na
waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
waongo wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Haya, tupime uzito wa dhambi. Hivi kweli tuongee ukweli, watu wa Mungu, hivi mtu aliyeua akachinja mtu ama akamdunga kisu na mtu aliyesema uongo vinalingana? Hivi kweli mimi nimemdanganya tu mama pasta nikamwambia nitakuja kesho mama pasta, haki ya nani ninakuja, alafu nisije, na mwingine akadunga mwingine kisu, hivi vinalingana? Lakini ujue kwamba Mungu ni wa haki. Mungu anasema waongo wote wataingia wapi? Kwenye ziwa la moto. Manake Mungu ni mkamilifu. Hataki uwe na dhambi ndogo useme kwa sababu ni ndogo nafanya. Anataka dhambi zote tuzikatae, tumfananie aliye mtakatifu. Sasa kama kuna dhambi ambayo ndugu yangu uko hapa Lepolosi, sijui Lumi, wapi, unafikiri hii ni ndogo tu na nikifika kwa Mungu tutaongea. Mungu hatajadiliana na mtu. Yaani kama unafikiri kwamba siku ya hukumu tutakaa na Mungu kama mwanadamu tuanze kubishana naye, tuanze kumwambia sasa Mungu, mimi unanihukumu nilikuwa mwongo tu, mimi nilikuwa nakula tu kapake, alafu sasa hiyo tu ndio unanihukumu nayo, na hata nilivyokuwa nakula sijatukana mtu. Nilikuwa nakunywa tu pombe kidogo, tena nakunywa kiasi, sijatusi mtu, unanihukumu. Mimi nilikuwa sio mlevi. Bwana anasema hivi, hata kugusa usiguse. Dini zinadanganya watu kwamba Yesu aligeuza maji harusi ya Kana yakawa pombe. Soma yale maandiko vizuri utajua. Anasema maji yalitiwa kwenye mabalasi ya kutawadha. Walikuwa wanatawaza kwa kutumia maji waondoe unajisi wakaabudu. Yesu anawafundisha maji hayaondoi dhambi, ila damu yangu inaondoa dhambi. Ndio maana kile kikombe cha divai alichowapa hakuwapa ulevi. Kwenye Mathayo 26:26 anasema wakati Yesu Walipokuwa wameketi chakulani, ndio usiku ambayo Yuda alimuuza. Alitoa kikombe cha divai kama kile kile alichotoa harusi ya Kana, akawaambia, kunyweni, hiki ni damu yangu ya agano inayomwagwa ama itakayomwagwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Maanake kwenye harusi ya Kana hawa watu wanafanya dhambi, alafu wananawa miguu na mikono kwa maji yetu, wamekuwa safi, wanaenda kuabudu. Lijamani lisinzi, alafu linanawa mikono na miguu, uzinzi umeenda. Anaingia kuabudu na mzinzi ni mzinzi. Mwingine ni mwizi, ana mali za wizi. Mwingine ni lichawi hilo nililosema, linanawa mikono na miguu, linaingia kuabudu. Yesu anawafundisha kitakachoondoa dhambi ni toba, alafu mtakaso na damu yangu. Kwa hiyo ile divai kwenye harusi ya Kana, usidanganywe na dini wala askofu wala shehe wala mchungaji yote kukudanganya kwamba ilikuwa ni pombe. Hakuna mtu alikunywa harusi ya Kana kalewa. Biblia inasema baada ya divai ile wanafunzi wake wakauona utukufu wake wakamwamini. Wewe uliona watu wanaenda kwenye disco wanaokoka, night club watu wanaokoka. Sasa kama walikuwa wanakunywa ulevi wakalewa, si watu wanacheza night club na wanachukua na wanaenda kufanya uchafu. Asienda kwenye uchafu utamkuta. Sasa mtu anafanya hivi anaweza akaokoka. Biblia inasema walimwamini Yesu kwenye harusi yake, manake ilikuwa ni divai njema. Si maandiko yanasema ilikuwa divai njema. Simama tu Bwana, tuombe Mungu sasa. Sikiliza, wewe ukiendelea kunywa pombe, mimi nimemaliza. Nimeshamaliza kwamba Yesu hakuwa mlevi, Yesu hakunywa pombe yoyote, lakini wanamsingizia Yesu alikuwa mlevi. Watamkutana naye kwenye siku ya hukumu. Majina yako kwenye kile kitabu. Mimi natamani jina la kila mmoja wetu leo liwe kwenye kitabu cha uzima. Kile kitabu cha uzima lidumu huko, tena likiingia huko usikubali lifutwe. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa nini unaweka huko masigara na bangi? Alafu unasema eti mchungaji, bangi ina hamu huwezi acha. Si uje hapa tuiondoe kwa jina la Yesu. Leo tusogee sasa, tushukuru Mungu, tuabudu pamoja, alafu tumshukuru Mungu. Na kama kuna mtu anataka kukataa uovu